Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya WEMA SEPETU. Kuna maneno ambayo alifanyiwa interview, kuna maneno akaja akayatoa kuhusiana na wadada wajawazito. Watu wengi sana walikuwa wakijaji kwamba Wema kama kweli amejifungua imekuwaje? Ukimtazama alikuwa hajavimba pua kama the way ambavyo wajawazito wengine wanavyokuwa, lakini pia vile vile kuna wengine walikuwa wanajaji kwamba Wema kama kweli alibeba ujauzito, watu walikuwa wanataka waone kitovu, wanataka waone akiwa amebadilika sura, mstari kwenye tumbo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya hivi karibuni bwana, ni kwamba kuna maneno ambayo ameyatoa ambapo watu wengi sana wameyakoti vibaya, wameona kama vile ni nyodo, ameongea maneno mabaya kwa mama wengine ambao ni wajawazito. Inasemekana kwamba kwa mujibu wa WEMA SEPETU bwana amesema kwamba ukiona mtu anakuwa na hizo dalili za kuvimba vimba uso na vitu vingine kama hivyo akiwa mjamzito, ni kutokana na kuendekeza tabia za ajabu kama vile kula udongo, mkaa, kwenda kukaa kwenye vyoo kwa ajili ya kufuata harufu. Watu wanapelekeshwa na mimba zao na ndio maana wanakuwa na mionekano ya ajabu ajabu, lakini yeye hakuwa hivyo, na ndio maana hata alivyokuja kujifungua hajavimba miguu, pua wala chochote hata katika kipindi cha ujauzito wake. Sasa hapa bwana, kuna bidada ambaye pia ni content creator huko mitandaoni anaitwa AUNTY LULU. AUNTY LULU bwana amekuja kuzungumza hapa jambo kuhusiana na hiyo issue, na maana na yeye pia alitengeneza content kuhusiana na hilo swala akidai kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya mama mjamzito wa Uswahilini na mama mjamzito wa Kishua. Tofauti ni kubwa mno. Sasa baada ya Wema kuja kuzungumza hivyo katika interview, AUNTY LULU amekuja kutoa baadhi ya maneno hapa, nataka umsikilize.
Jamani, naomba tumsikie Wema anachokisema hicho hapo. Alafu tukumbuke content yangu niliyofanya juzi ya mjamzito wa kishua na kimaskini.
Hawaogi. Kesho anafikisha wiki ya pili.
Hawaogi kumbe.
Hawaogi. Alafu pua zinatanua. Sasa una mimba unakula udongo, wewe kuona.
Pua ushaikuona. Lazima pua itatanuka.
Unaenda kukaa kwenye sehemu ya choo unataka kusikia harufu chafu, ushai kuona
Lazima machafu yawe makubwa.
Mpaka hapo mmepata jibu kwamba mimba inataka lishe bora, inataka chakula kizuri, inataka maji mazuri, juisi nzuri. Na hivyo vitu vyote unavipata Kisinia Resto.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli. Wadau mbalimbali bwana huko mitandaoni bwana walireact sana kuhusiana na hiki ambacho WEMA SEPETU alikizungumza. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yako. Okay, wadau hapa mbalimbali wamekuja kuweka maoni kuhusiana na hiki ambacho Wema amekisema kufuatia ile issue ya ujauzito wake yeye, tofauti yake ilivyo na wamama wengine. Yeah, so hizi zote bwana ni heka heka za hapa na pale baada ya mwanadada WEMA SEPETU kujifungua, na kama unavyoelewa kwamba katika wadada ambao wamepitia wakati mgumu katika suala zima la kupata mtoto au kupata ujauzito ni WEMA SEPETU, maana ana historia ndefu sana kuhusiana na hiyo changamoto ambayo alikuwa anaikabili. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako, maana nataka nikuelezee pia hapa jinsi ambavyo Wema alivyo struggle mpaka kuja kupata ujauzito. Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Imewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo WEMA amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito WEMA, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na WEMA kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa WEMA pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata WEMA, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la WEMA na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa WEMA tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa WEMA, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi WEMA ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha WEMA akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha WEMA akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa WEMA wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya WEMA kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo WEMA mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.